Siku ya Ijumaa kulikuwa na watu wa siasa wamefanya kile waliita maandamano. Tumepoteza watu 6 ambao wameuawa katika sehemu nyingi katika Kenya, eti walikuwa wakiandamana. Tuko na maofisa wa polisi pia ambao waliumizwa na mawe na vifaa butu ambao walipigwa nao na wananchi ambao walikuwa wanasema wanaandamana. Wanasema katiba inasema kuna uhuru ya kuandamana, ni kweli, lakini wenye wanaongea mambo ya katiba hawaielewi. Mimi naelewa hiyo katiba kuliko hao waungwana. Nataka niwahakikishie, hatutakubali tena katika mchanga wa Kenya maandamano ya kuvuruga watu, kuua watu na kuharibu biashara za watu. We will not allow. We will not allow. Mmesikia kuna watu wamesema story nyingi kule. Sijui vile watafanya Jumatano. Mkuje asubuhi tukutane. That when you disagree on a political issue, you cause mayhem, you hurt people, you close businesses, you close public highways, you uproot facilities. That culture must stop. And we are going to deal with you very firmly, decisively, and with finality. Msijaribu hiyo maneno. Sijui kama tunaelewana. Tuachilie hao watu waharibu nchi yetu. Uhuru ya kusema iko, lakini mtii sheria. Na there is nobody who is above the law. Mumesema mtaharibu mali Jumatano, mtafunga barabara, mtafunga biashara, kujeni mapema tukutane Nairobi.